Leo kipindi cha Wape Nafasi kiko mkoani Tanga. Kimetembelea kituo cha watoto wenye ulemavu Kwa Mkono kilichoko wilayani Handeni. Kituo hiki kinatunza na kuwalea pamoja na kuwasomesha watoto wenye ulemavu wa aina mbalimbali kutoka pande zote za Tanzania. Padri John Sembuyagi ni mkurugenzi mkuu wa kituo hiki cha kulea watoto wenye ulemavu cha Kwa Mkono. Kwanza kabisa anatukumbusha namna kituo kilivyoanzishwa, kusajiliwa hadi hatua iliyofikiwa.
Kituo hichi kilianza mwaka 1963 na kupata usajili wake wa kwanza mwaka 1972. Kituo hiki kinalelea watoto wenye mahitaji maalum ambao wanatoka katika nchi ya Tanzania, kila kona ya Tanzania inalea. Kubwa na kusudi la kuanzisha kituo hiki baada ya watoto wenye ulemavu ambao wenye ugonjwa ule wa polio miaka ile ya 60 na ya 70 kukutwa hawawezi kwenda shule kwa ajili ya ulemavu wa miguu wao. Masista wa kwanza wakiongozwa na Sista Magdalena walimchukua mtoto wa kwanza wakamlea katika kituo chao cha masista hapo nyuma katika eneo hili la kituo. Baada ya kumlea wazazi wengine wakaona bora kuwaleta watoto na masista baada ya kuona wingi wa watoto ambao wanahitaji shule na wazazi kuwapeleka umbali wa shule hawawezi. Basi wasista wakaanzisha kituo hiki ambao masista wale ni wasista wa kizungu wa shirika la Community of Sacred Passion kutoka Uingereza, lakini walikuja kwa chini ya kanisa Anglikana Tanzania. Kwa hiyo kituo kikaanza wakati huo wa kulea watoto wenye walioathirika na polio, wakaendelea kupelekwa shule tangu mwaka huo. Baadaye miaka 2000 baada ya polio kupungua, ndio tukaingia kwenye utaratibu wa kuchukua watoto wenye ulemavu wa viungo. Kwa hiyo historia ya kituo hiki ni imeanza tangu mwaka 1963, lakini usajili wake 1972. Kubwa na lengo kubwa kuwawezesha watoto wenye ulemavu wa viungo, walemavu wa viungo kupata masomo.
Sababu za watoto hawa wenye ulemavu kuwepo kituoni hapa ni kuwapa nguvu ya kujiamini kwamba ulemavu wao unatofautiana kutoka mtoto mmoja kwenda mwingine. Kuwepo mahali hapa kunawaongezea moyo wa kujiamini na kusoma kwa bidii ili kuwa nguzo muhimu kwa maisha yao pamoja na taifa kwa ujumla.
Lakini kigezo chengine ni kuhamasisha pia wazazi na watoto hawa pia wakikaa pamoja, basi wanatiana moyo kwa hali ambazo wanazo. Pia kuondoa unyanyapaa kwa shule nyingine. Unaweza kukuta shule yuko peke yake mmoja, kwa hiyo anakosa hiyo ujasiri wa kusoma kwa sababu wenzake wanamwangalia na yeye anajiona kama anajiona kujinyanyapaa mwenyewe, lakini akiwa na wengine anaona kumbe vinawezekana, kumbe tuko wengi na wengi tutamudu. Kwa hiyo moja ya kigezo ni hicho, lakini jinsi ya kuwapata wazazi wanawaleta wenyewe.
Shule hii inaweza kuhudumia watoto wangapi?
Kwa sasa kituo kinaweza kubeba watoto 60 kwa sababu tuna mabweni matatu upande wa kike na mabweni matatu upande wa kiume, ambapo kila bweni linaweza kubeba watoto 10.
Watoto hawa katika kituo cha Kwa Mkono wako katika matabaka mbalimbali kwa namna ya aina za ulemavu unaowakabili. Hata hivyo, wanafundishwa vizuri na tulipofika walituimbia wimbo mzuri ambao bila shaka mtazamaji utapenda kuusikia.
Ni watoto wenye vipaji vya uimbaji katika kituo hiki cha Kwa Mkono kilichoko wilayani Handeni mkoani Tanga, wakionyesha uwezo wao katika sanaa ya uimbaji. Pamoja na kuishi, kulelewa na kusomeshwa kituoni hapa, lakini watoto hawa wanakabiliwa na changamoto za aina mbalimbali kama anavyoeleza Padri John Sembuyagi.
Ya changamoto zipo na tumefurahi leo umekutana na wa serikali hasa afisa elimu ambao kila wakati tunaongea nao ili katika shule, kwa sababu hawasomi hapa, wanasoma katika shule ya msingi za serikali, shule ya msingi kwa mkono. Sisi tu ni malazi, lakini changamoto kwa kweli kule, kwanza miundombinu ya kuingia darasani iko haistahili, lakini pia madawati ambao wanayatumia hayastahili, lakini bado hawana walimu ambao wamesomea elimu maalum ya kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo hiyo bado ni changamoto sana. Kuna wengine hawawezi hata kuandika, lazima wawe na wasaidizi, lakini wasaidizi wale wanakuja siku ya mitihani tu, ambao wanatakiwa wasaidizi wale waanze tangu wakati wanawafundisha. Kwa hiyo changamoto bado ni rasilimali watu kama walimu, lakini na miundombinu yao bado.
Licha ya changamoto za ufundishaji watoto hawa, lakini pia wanahitaji msaada wa chakula, nguo, bima za afya na mahitaji mengine ya msingi kwa binadamu, hasa watoto wadogo kama hawa. Uwezo wa kituo kuwahudumia chakula ni mdogo. Mkurugenzi huyu anataja namna wanavyopata chakula.
Kwa kweli bado ni wasamaria wema. Wasamaria wema ambao wanajitoa wa makundi mbalimbali, wakina mama, vikundi vya kina mama, vikundi vinavyotoka kanisani, kwa kweli ndio wanatulisha. Hatupati mfadhili hata mmoja, na vikundi vinatoka kanisani ndio wanatulisha, na dayosisi wakichangia kwa sehemu yao ndio wanatupa chakula. Saa nyingine tunapungukiwa, lakini saa nyingine tunakula vizuri.
Wakati mwingine wanapungukiwa, lakini muda mwingine wanakula vizuri. Watanzania wengi wameumbwa na mioyo ya huruma na upendo. Vikundi vya aina mbalimbali hutenga fedha zao kwa ajili ya kuhudumia watoto walio katika mazingira kama haya.
Tumekuja kama kikundi cha Happy Woman. Sisi tumetokea Mkata, tuna uongozi wetu ambao kiongozi wetu mwenyekiti, naomba atamke hizi zawadi tulizozileta. Kuna mwenyekiti, kuna katibu, kuna mweka hazina. Asante, karibu.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Shamsia Tesua, ni mwalimu, lakini katika kikundi cha Happy Woman mimi ni mwenyekiti. Watoto tunawapenda sana na tunapenda kufarijiana nanyi. Katika vitu tulivyowaletea kuna juisi ili tuweze kuchangamsha midomo yetu, lakini kuna miswaki na dawa ya meno, kuna kiroba cha unga, kiroba cha sabuni ya unga, kuna mchele na sukari, mafuta ya kula pamoja na mafuta ya kupaka, ila mifuko mingine ina nguo. Tunaomba kuwakabidhi hizi zawadi watoto wetu.
Pia akina mama wa kanisa Katoliki parokia ya Korogwe WAWATA nao walifika na zawadi zao kwa watoto hawa.
Tumeweza kununua mchele kilo 50, sukari kilo 25, mafuta lita 10, dagaa kilo 5, pamoja na mafuta kujipaka na jaba hilo kwa ajili ya kuwekea maji na nguo. Basi hizo ndo sadaka ambazo tumebarikiwa kuzileta mahali hapa. Tutaendelea kuwaombea na pia tunajua walezi wana kazi ngumu, Mungu ataendelea kuwabariki sana.
Tunakuja na Kakatuma. Tulipokutana naye akasema kweli, nikamwambia Kakatuma mimi na yeye nitamshirikisha, na kweli leo baba naziri yangu imekwisha. Kakatuma amekuja, tutakuja tena. Lakini mimi niliwashirikisha marafiki zangu kwa ajili ya sadaka. Wengi wametuma 10,000, 20, 50, wengine laki. Kwa hiyo nimeleta vitu kidogo hapa. Mchele kilo 50, sukari kilo 25, sabuni ya unga vindoo vitatu, white wash katoni moja, Kuna mafuta ya kujipaka yako sijui 72, sijui 52, yako mengi zaidi ya wote idadi. Yako 82, sikumbuki, yako kwenye box ile imeandikwa bosi, lakini pia kuna majani ya chai baba padre.
Amina.
Lakini mkononi nilijua ni watoto wadogo wadogo, kumbe kuna wengine ni watu wakubwa. Kuna pipi, nikasema kila mmoja atapata, ziko 82 sijui ngapi. Sasa wakigaiwa wadogo na wakubwa pia pipi, mdomo haukatai pipi, hata mimi nakula, si ndio? Kwa hiyo hata wale wakubwa atapewa, wote tutashukuru. Sasa baba padre, mbona sisi umetuacha, unatuachaje? Jamani, nimewakumbuka kwa soda. Wakati mwingine nikija na nyewe nitakuwa nimejipanga vizuri na kufanya makubwa, lakini kubwa kwa leo nimshukuru Mungu, nimshukuru Kaka Tuma ambaye amekuwa sehemu ya baraka toka jana tumefika. Katika kuongea kwetu nimejifunza mengi. Mi bado ni mwanafunzi, naendelea kujifunza. Nimejifunza mengi, nimeona upendo. Hata yule mwanafunzi ulisema nitoka hapo aitwa Wilbard, mwalimu wa TTC, jana ndo tulilala kwake kwa sababu ya Kaka Tuma. Asubuhi tulikuwa naye, nilifarijika sana. Ni mwalimu mtaalamu sana wa IT, anafundisha chuo cha walimu. Sasa kumbe walemavu, mimi nasema ulemavu ni fikra, si ndivyo? Na mimi ni afisa elimu ametoa neno, atakuwa ni msaada mkubwa wa kuhamasisha katika wilaya yake kwamba watoto wasikae nyumbani tu. Hivi Kaka Tuma angekaa nyumbani leo TBC singeweza kuona kwa mkono na nisingekuja leo hapa. Kwa kweli ameniendesha kutoka huko. Naweza kusema ni mlemavu lakini ndo alikuwa anatuendesha gari. Lakini leo jana aliongea kitu kikubwa sana kwamba kwenye ulemavu mwanzo kumbe tulipokuwa tunasoma naye alikuwa hajakubali, lakini sasa hivi ndio ameukubali. Mungu akutie nguvu Kaka Tuma. Ni kaka yetu, tulikuwa naye shule anatulea, tulikuwa kila mtu anapenda kusukuma baiskeli yake, tunakaa naye. Kwenye ofisi yake tulikuwa tunapenda kukaa kule, tunakula vitu fulani inaitwa katizi. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya Kaka Tuma, ni mnyenyekevu. Na jana aliongea neno moja la sadaka, nyie mnaotoka nyie Katoliki na yeye ni Mkatoliki. Alisema gari yangu, nyumba yangu, kila kitu changu nimekitoa sadaka kwa ajili ya watu wengine. Pia akanisababisha nimetamani na mimi pia sikupande, nimejitoa maisha kwa ajili ya watu wengine, si ndio? Lakini yeye akisema yule ambaye hajakuja kwenye upande unaguswa zaidi, si ndivyo? Kwa hiyo amenitia moyo zaidi, na mimi baba padre niahidi tu mimi na marafiki zangu, ili ni darasa au ni nini?
Bwalo.
Ni bwalo. Basi tutalipaka rangi na sakafu yake tutaitengeneza.
Amina.
Kwa hiyo ninaomba utalipa estimation, basi tutafanya kwanza, tutaanza rangi au tutaanza chini.
Mwalimu Rehema Nyoka ni afisa elimu ya awali na msingi wilayani Handeni. Alikuwa miongoni mwa wanawake waliotoka Mkata, Tanga kwenda kuwafariji watoto hawa wenye ulemavu ikiwa ni ishara ya matendo mema.
Kwa jina naitwa Mwalimu Rehema Nyoka. Mimi ni afisa elimu wa elimu awali na msingi wa halmashauri ya wilaya ya Handeni. Tumekuja kwenye kituo hiki cha watoto wenye mahitaji maalum cha kwa mkono kwa lengo kuu kama kikundi. Tuna kikundi chetu ambacho cha The Happy Woman ambacho ni kikundi tumekiunda pale Mkata kwa lengo la kusaidiana, kufarijiana wakati wa shida na raha. Tumeamua kuja kutembelea kituo hiki kuangalia watoto wa kwa mkono kwa kuwatia faraja. Na tunashukuru tuna kikundi chetu cha watu kama 15 ambao tumekuja hapa kwa mkono ili kutoa zawadi kwa watoto wetu. Kwa ujumla niseme tu kwamba watoto wenye mahitaji maalum wanahitaji kupendwa, wanahitaji kuwa na faraja, wanahitaji kuangalia kama sisi ni wazazi ambao tunaweza kuwasaidia wale watoto. Hakuna faraja iliyokuwa yote kubwa zaidi ya kuwa na faraja kwa wazazi. Tukiwa kama wanawake wazazi, tumeamua kuja katika kituo hiki. Nitoe rai kwa jamii. Sisi katika halmashauri ya wilaya Handeni, mimi ni afisa elimu, tuna vituo kama vitatu vya watoto wenye mahitaji maalum. Lakini kituo ambacho tulichokuja leo ni kituo ambacho kinahudumiwa na kanisa la Anglican hapa kwa mkono ambao tumekuja. Vingine vituo vyote ni vituo ambavyo vya kawaida. Niwaombe sana wazazi, wale watoto wenye mahitaji maalum wanaweza kupelekwa shuleni wakasoma. Kwa hiyo kuna wengine wanaohitaji kupewa study au helping skills za kawaida. Mfano, anapoenda shuleni Wanaweza kufundishwa masuala ya ushonaji, ufugaji, usafi, jinsi ya kufua, usafi wa mwili. Kwa hiyo vyote hivi vinamsaidia mtoto kuweza kurekebishika. Na kuna sio watoto wote wanahitaji helping skills. Kama tulivyoona, tuna watoto wengine ni walemavu, lakini ni watoto ambao ni mfano wa kuigwa darasani. Wana uwezo wa kuelewa, lakini wanahitaji mtu wa kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo watoto wameweza kufanya mitihani ya upimaji wa kitaifa darasa la 4 na wameweza kufanya vizuri, na tunawaona, tumeamua kuwatembelea na kuwapa nguvu na kuwatia moyo wale wengine ili waweze kuendelea na wenyewe waje shuleni na baadaye wakijua kwamba kwa kweli tunatambulika, tunaweza tukaelewa, tukafanya vizuri, na hapo baadaye na wana determination zao zote kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo wazazi, jamii, tuwaibue hawa watoto tuliowaficha majumbani, warudi katika vituo vyetu. Tuna kituo hiki cha Kwa Mkono, tuna shule ya msingi Turiani, tuna shule ya msingi Mkata, tuna shule ya msingi Michungwani, tuna shule ya msingi Kabuku Nje. Zote tuna viuniti vya watoto ambao tunawasaidia watoto wenye mahitaji maalum. Tutawapata wakurugenzi, tutawapata maafisa wa IT, tutawapata madaktari, tutawapata watu wenye fani mbalimbali kutumia taaluma zao ambazo wanalelewa katika vituo vyetu vya shule.
Kwa majina naitwa Salvina Mkomba. Tumetokea kikundi cha Karismati Katoliki pale parokia Mtakatifu Agustino Manundu. Huwa tuna tabia yetu au ni desturi yetu kila mwaka kwenda kutembelea wahitaji. Na mwaka huu tumeona hatuna budi kuja mahali hapa kwa sababu tunajua hata Bwana Yesu hakuweza kuponya tu wagonjwa, lakini pia alikuwa anawapa na mahitaji mbalimbali. Na sisi tukizingatia katika lile kundi zaidi tunajihusisha katika kuomba, kuombea mahitaji mbalimbali ya kanisa, ya nchi, ya taifa. Basi tusiwe waombaji pekee, bali imani yetu iendane na matendo. Tumeamua kufanya imani ya matendo, tumewaletea watoto mahitaji mbalimbali ya kibinadamu. Lakini zaidi ya yote tunaiasa pia jamii, kwa sababu hao watoto ni wa kwetu sote. Leo sisi tuna watoto wetu, tu wazazi tuko hai, lakini kesho tunaweza tusiwepo. Na watoto hawa ni walemavu tu wa viungo, lakini akili zao zinafanya kazi. Basi niombe jamii nzima tuisaidie hii jamii ya watoto ambao wana uhitaji maalum, kwa sababu wana uwezo wa kufika mbali na wakawa viongozi, wakawa watumishi wa Mungu, wakawa hata marais wa nchi, mawaziri na kadhalika. Kwa hiyo naomba jamii nzima tujihusishe zaidi na watoto ambao wametengwa, wako pembezoni, wana mahitaji maalum, kwa sababu ni wa kwetu. Mtoto wa mwenzako tunasema ni mtoto wako. Kwa hiyo ni vyema tukawajali kwa kidogo kile tulicho nacho. Tunachopata nyumbani, unaweza kusema jamani, mwaka huu nataka nitenge kiasi kadhaa, naenda kuwaona wahitaji. Inawezekana. Hata sisi ni kidogo tulicholeta, lakini tukijitahidi kuleta kila huyu akileta kidogo kidogo, nasema kidogo kidogo, haba na haba hujaza kibaba. Wewe ukileta na ukileta, basi jamii watajisikia kwa nyumbani, watajisikia na wao ni umoja wapo katika jamii. Tutatengeneza watoto ambao watakuwa na maadili mazuri, watakuwa watoto ambao wanapata shibe, watakuwa na akili madarasani. Lakini tukiwaachia tu viongozi wa kidini peke yao, tumwachie tu Baba Sembuyagi hapa akae na hao watoto, hakika sio sawa. Na imani yetu haituambii hivyo kama Watanzania, kama Wakristo, kama Waislamu, wote imani zetu zinatufundisha katika kuwasaidia wahitaji.
Kwanza namshukuru Mungu. Kwa majina naitwa Mchungaji Lucas Kisingi wa Kanisa Anglikana Tanzania, Diocese of Mount Kilimanjaro, tokea kanisa la St. Matthew Anglican Holili Rombo. Namshukuru Mungu kwa kuja leo hapa kwa mkono. Moja, kwa sababu kwa mkono nilikuwa nasikia marehemu babangu Mzee Peter Kisingi alikuwa akiongelea kwa mkono, kwa hiyo nilikuwa iko kichwani. Lakini la pili, kakaangu Tuma aliposti habari ya kijana anaitwa Tumaini akiwa anatokea kwa mkono, nikawa na hamu ya kufika kwa mkono kuona kwamba kuna disabled wako kwa mkono na mimi niweze kushika mkono. Kwa hiyo leo tumeungana na hao watu wengine, sio kama tumepanga, imetokea mgongano tu, hatukuwa tumepanga. Tumefika kwenye kituo tumekuta wengine wametoka Korogwe, wengine wametoka Mkata, lakini mimi nimetoka Moshi. Lakini ni kwa sababu ya mgongano, na mimi niliona nikiona sadaka yangu kidogo pamoja na marafiki zangu ambao wameniunga mkono tuweze kupeleka kwa kituo, kwa sababu watoto wana mahitaji mengi, lakini hatuwezi kuyamaliza yote. Tunaweza tukafanya kwa sehemu, katoa chakula kidogo na mengine ukafanya. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu aliyeniwezesha kutoa sadaka ya kile kidogo ambacho cha kwangu na marafiki zangu, na pia nimeona mazingira nikasema ile bwalo Nitatoa sadaka yangu kwa ajili ya rangi na ile sakafu ya bwalo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu ambaye amenipa kibali cha leo kufika hapa kwa mkono. Nilichoona kwamba watoto au watu waweza kusema wenye ulemavu hawana ulemavu, kwa sababu nimemsikia afisa elimu wa Handeni akiongelea Madam Nyoka akiongelea kuhusu watoto wamefanya mtihani wamepata wastani wa B. Ni kwamba kichwani wana kitu, wana vitu, wanaimba nyimbo, wanafanya vitu vizuri. Kwa hiyo ulemavu haukuwazuia kusoma au kuwazuia kufanya vitu vingine. Kwa hiyo mimi kwangu nimejifunza kitu kikubwa sana kwamba ulemavu ni fikra. Kwa hiyo watu waachane na zile fikra kwamba mimi ni mlemavu, watoke, wasome, wafanye kazi, wajitume. Kwa hiyo wataendelea. Kwa hiyo hicho kikubwa nilichojifunza kwa hilo lisali moja ni hilo.
Daudi Mpalahimbwe ni mmoja wa wanufaika wa kituo hiki. Alisomea hapa miaka 1970.
Mimi ninaitwa Daudi Michael Mpalahimbwe, ni mzaliwa wa kijiji cha Kwa Mkono, wilaya ya Handeni, mkoa wa Tanga. Ni miongoni mwa watu walionufaika sana katika kituo hiki cha Kwa Mkono Disabled Children Center. Mimi nilizaliwa mwaka 1967 na nilikulia mashamba ya mkonge Mgombezi. Lakini mwaka 75 niliweza kugunduliwa kuwa tatizo la polio na nikaletwa katika kituo hiki. Ndipo nikaanza kulelewa hapa. Nimenufaika sana katika kupatiwa haki za msingi za elimu, malezi, hatimaye sasa nimeweza kujitegemea, nimeweza kufunga ndoa na watoto wangu najitegemea. Kwa kweli kituo hiki ni msaada mkubwa sana kwa sisi watoto wa watu wenye ulemavu.
Mkurugenzi wa kituo hiki anahitimisha kipindi cha Wape Nafasi kwa kuomba huduma ya gesi ili kuondokana na upishi unaotumia kuni ili kulinda misitu pamoja na kuwaepusha na magonjwa ya upumuaji watoto pamoja na wapishi wanaowasaidia watoto hawa.
Changamoto haziwezi kukosa kwa sasa ambazo kwa kweli kubwa kabisa, kama serikali yetu ikiwa inaongozwa na Mama Samia inaeleza habari ya kuondoka katika uharibifu wa misitu, yani matumizi ya kuni. Kituo chetu bado kinatumia kuni, na kwa kweli imekuwa athari kwa watumishi, lakini kwa watoto wa kike kila weekend Jumamosi na Jumapili wanapika wenyewe, hii kuwawezesha waweze kujimudu kimaisha, wakitoka hapa wawe wapishi wazuri. Kwa hiyo bado nao wanatumia hizo hizo kuni kwenye kupika. Kwa hiyo tumeona bado ni hatarishi. Kwa hiyo changamoto yetu kubwa ni jiko la kuni ambao ni hatarishi, ambao tunatamani serikali na wadau wengine wakiweza watusaidie kuweka mifumo ya gesi ambayo mashule mengi yameweka na vituo vingi vimeweka. Kwa hiyo moja, ombi letu ni mifumo ya gesi ili tuweze kutumia gesi. Watoto wa kike wakiweza kujifunza, wakati wanajifunza kupika basi watumie gesi, na watumishi wanaopika basi watumie gesi kuondokana na kuni kwa ajili ya afya, lakini kwa ajili ya mazingira. Lakini kuni zenyewe pia zimekuwa adimu sana, misitu kama imepita imekatwa, kwa hiyo kupata kuni saa nyingine changamoto. Na wakati wa mvua kama huu tunachelewa sana kula kwa sababu kuni ni chache, zimeloa na tunapata tabu. Kwa hiyo tungeomba changamoto ya kwanza ya mifumo ya gesi kuwekewa ili tuweze kupika vizuri na kuishi kwa afya njema.
Naam, hadi hapa tumefika tamati ya kipindi cha Wape Nafasi kwa leo. Tulikuwa wilayani Handeni mkoani Tanga katika kituo cha watoto wenye ulemavu Kwa Mkono. Kituo hiki kinahitaji msaada wako wa hali na mali, ikiwemo ukarabati wa mabweni ya kulala watoto, jiko la kisasa, chakula pamoja na magodoro. Mwandaaji wa kipindi hiki ni mimi Tuma Dandi.